Na mafuta mpaka sasa imepanda, hawapo mafutani bado. Jackson Irungu Macharia anajaza cross ndani, imekatwa na Marvin Amuka, mpira wa pili, Lewis Shivachi anaimalizia kazi nzuri yake Jackson Macharia, goli lake la kwanza la kuweza kuicheza krosi ikakatwa na Marvin Amuka. Mpira wa pili alikuwa pale pale Lewis Shivachi kuweza kuimalizia, akaachilia bazuka na kujaa kambani. Alihusika pakubwa Jackson Irungu Macharia, akaimalizia Lewis Shivachi na ras naletwa ndani na Ikalama, kichwa Marvin Amuka, baada ya kwenda mechi nne bila goli, mlinzi wa kati anaenda juu mithili ya tiara na kujaza kitu kimiani. Wamefungwa kutokana, alimtoka Elvis Nur akaenda juu pale.
First half unaongoza, lakini kipindi cha pili karibia mchezo kumalizika unapoteza uongozi.
Kitu za kusema kwanza ni kushukuru wachezaji wangu juu angalau ukiangalia vile tumecheza leo na mechi zimepita, angalau tumefunga bao. Ya pili naongea kuhusu kipindi cha pili. Referee, linesman wake wawili. Mpira imepigwa, goalkeeper wangu amechukua, ametupa, imeenda mbele. Yule linesman anasema ni kona. But ukiangalia hapa ilikuwa wachezaji wangu wanne against defender mmoja wa Bidco. Mpira inarudishwa nyuma, goalkeeper anapewa, si kona tena, nianze kuattack. Nadhani kitu za sema kwa mpira ya Kenya ni federation, wale marefari wao baniwa, umepata na makosa, umetupwa nje. Akirudi ameweza kufanya makosa, atafanya tu makosa yale yale tu akifanya hapo nyuma, na ndio kidogo inapeleka kiwango ya mpira yetu chini. Juu ya nini? Kwa mechi kaa hii hakuna vile Posta ata complain kuhusu referee, Bidco na complain kuhusu referee, inamaanisha kidogo referee pia hapo si referee, hata anasema linesman hajakuwa, performance imekuwa below par, na ndio imechangia game ya leo. Juu hiyo ball kama angerudisha nyuma, mimi na believe ningefunga.
Twende kwenye game sasa. Tactically, kwa sababu ume concede dakika za mwisho sana, unahisi labda ni mentality ya wachezaji tayari wanahisi mchezo umeisha?
Nikisema mentality naweza sema hivi, kabla hiyo foul ipigwe na shuku kama mchezaji wangu alikuwa amefanya madhambi kwa mchezaji wa Bidco, but ndaenda kuangalia kwa clip na niongee zaidi, but ningependa hata nyinyi kama mnaonyesha highlights, hebu chukueni hiyo replay kutoka kwa foul, kama ilikuwa foul ilikuwa foul, then ndio tukuje tuone bao. But tactically nikijaribu compare hapo nyuma naweza sema kidogo zajipatia 8 marks. Kwa nini? Kuna wale wachezaji wangu walikuwa wachezi vizuri na mimi mwenyewe sisi sema siri wanajua walikuwa nini. Yuko na baada ya game ya Homeboys kuna vidogo kidogo tukilemewa. Tactically kama mtu anaweza kuangalia vizuri, kuna vitu tulibadilisha na za zimewaka kwa game ya leo. The only problem imekuwa tujaweza kuzuia set piece dakika ya mwisho kipindi dakika 90 na tukafunga bao. Sisi sema ni concentration, ni part ya mpira na imefanyika. Sasa ni kuangalia mbele utafanyaje.
Che alama moja angalau imeongeza kitu kwenye msimamo na kuendeleza matumaini ama namna gani?
Matumaini bado yapo. Alama moja tulikuwa tunataka tatu lakini tumepata moja. Kidogo leo wachezaji wamecheza na mwito wa kujitoa pale relegation. I think tungekuwa tunacheza hivi game zile zote tumecheza, hatungekuwa pale chini, manake unaona wamekuwa na fighting spirit poa sana. Tumefungwa, si kawaida yetu sisi hufungwa tu na mechi inaisha. Na tumefungwa na leo tukang'ang'ana mpaka tukarudishia goli. Siwezi sema ni too little too late, bado tuna mechi tano. Hii tatu imetupush mahali hatuko at 22, tuko at 23. Ni tuone vile tutapata tufike 26, tung'ang'ane tufike 30.
Chengine Kizuri ama positive ni angalau kupata goli kwenye mchezo wa leo.
Yeah. Kupata goli maanake tumeenda mechi zaidi ya sita ama tano hatujafunga tano. Leo tumefunga, alafu pia uchezaji wenyewe, leo tumecheza kama timu imekomaa. Wamecheza na instructions kama timu ya Premier League. Tumekuwa tukicheza tu, tunaingia tu hapo tunafungwa fungwa tu kawaida. But leo I think hata vile tumecheza tumemiliki asilimia kubwa sana ya mchezo. Nadhani Posta alikuwa anatupata tu na zile break zetu, zile tumekanyaga juu sana, Posta anatupata na hizo, but in terms of playing I think we were the better side, so kama tunaweza build hapo na tusukume hizo mechi zimebaki, hatutatoka pale chini. Yeah.
Tutaonana majaliwa.
Shukran sana, asante.